Tunasema wale pia mumewachwa, mulee hivi vipaji. Raila alikuwa anatupenda sisi wanamuziki na wanasanaa, pia mtupende. Ama nasema uongo? DJ.
Long live ODM, long live! Long live ODM, long live! Asanteni sana. Nimeacha. Sawa. Sawa, sawa. First of all, to the party leader, Dr. Oburu Oginga, party chair, deputy party leaders, everybody who's here today, hamjambo. Unajua, they always do this to me. Sikujua nitakuwa naongea leo. When I was sitting over there, I was overcome with a lot of emotion. Today is the 15th of November. The 15th of November is exactly 1 month since Baba left us. But when I was sitting there, and I really want to thank you, Chair, my party chair, and all the organizing committee of this event, except Junet, that for the first time you made me release some tears. Hizo machozi yametiririka is not one of pain. For the first time you have made me feel imeisha hapa leo, it's time for us to move on. You've given me peace today. So asanteni sana. Party leader, since Baba's passing, sawa, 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 we've been feeling we've not had a chance to rest. We've been feeling kama kuna watu wanatusukuma sana. Hata wewe party leader, we feel nobody's even allowing you to mourn the man you knew for 80 years. So we thought we needed time. But today we're seeing that coming together is actually better for us, instead of us in our own corners, crying by ourselves there, mtu mwingine analia pale, mtu mwingine analia kule. This is better for us. Leo sina mengi ya kusema. Before I forget, niko sawa bana. Nataka kutaja ndugu yangu mkubwa Raila Junior. Please Junior, usimame muone.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana.
Party leader, there was something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
ODM! ODM! Mimi leo siko na mengi kusema. Ya kwanza, nimeleta salamu kutoka mama huko Opoda. Aliniambia niwasalimie nyi wote. Mmesalimika? Mmesalimika? Asante sana. First of all, I want to say thank you very much to the supporters and the people of ODM for the love that you showed us, our family, our whole entire family, during this mourning period. Ningependa kwanza kusema congratulations to youth leader. Big and warm congratulations to you, Honorable Daktari Oburu Odinga. It's not been easy. Haijakuwa rahisi sana. But juu tunajua baba angetaka tukue huku, ndo tumefika. Kukuwa na nyinyi, kuonyesha hii party bado iko strong. 2027, 2027, mwenye atakuwa president itakuwa juu ya hii party ODM. Ya mwisho, ningetaka kusema congratulations kwa uncle, kwa saizi yeye ndo mkubwa. Pale nyumbani, mimi ni mkubwa wa nyumbani. Na sitaki watu waanze. Ngoja kwanza nianzie tena. Kuna hao maorphans. Hao maorphans, I hope Mheshimiwa Junet umewakusanya. Daktari ni wa politics. Hizo mambo yote ingine, sijui kuku yangu imepotea na mgeni, sijui nini nini, hizo zingine zote domestics zikuje kwangu nyumbani. Mmesikia hivyo? Hizo zingine tunaweza ongea mbeleni, lakini as for now, happy birthday ODM. Asante.
Kenya mpya inawezekana
Haya. Haya, ODM.
na inawezekana.
ODM. ODM. Sema tuko tayari. Mimi nataka kwa kumalizia kwanza kusema naomba tafadhali mnipigie makofi kama chairman ambaye ameandaa hii hafla, mnipigie makofi kwanza ili familia yangu waone nimefanya kazi. Mpige makofi kwa nguvu bana. Jambo la pili, chama ya ODM, chama ya nini? Ni chama kikubwa sana, na mimi naomba tukuze hii chama na ituilinde kwa heshima vile baba alikuwa amefanya. Baba alikuwa mtu ambaye alikuwa ako na hekima na busara sana, na vile vitu Mungu amepatia baba alikuwa amepatia peke yake. Nimeona siku hizi kuna watu wengine wanataka kuwa kama baba. Ile nguvu baba alikuwa naye na hekima alikuwa naye, Mungu ndo alimpatia. Sasa mimi naomba tukuze hii chama kwa heshima ili ibaki chama ya kitaifa. Tusije tukagawanyika kwa sababu ya kila mtu anataka chake. Mimi naomba, na chama hizi ina structure, iko na NEC, iko na Central Committee, iko na NDC, iko na kila kitu. Tuheshimu uamuzi wa viongozi na pia structures ya party. Tumeelewana? Ya mwisho, vile mimi naona ODM itakuja kukua chama kubwa hapa mbele, vile viongozi ambaye wako sahi wataikipeleka. The people of ODM have leadership and they expect leadership from those leaders. If you don't want to lead them, If ourselves we are confused, let us not bring that confusion to the ODM people. That is the position. Otherwise, kila mtu atakuwa na kipande chake cha ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanachungwa hoye! Tunaenda tukimalizia, na leo ni sherehe na bado tuko na artists hapa kweli kweli wa kutupea vibao kama ile Donjo Maber na vingine. Wacha watambue deputy governors ambao wako hapa. Deputy Governor wa Kisumu Dr. Matthews Owili, Deputy Governor wa Homa Bay Oyugi Magwanga, Deputy Governor wa Kilifi Flora Chisuma, Deputy Governor wa Kisii, Deputy Governor wa Kajiado Moshisho, Deputy Governor wa Mombasa Bwana Thoya. Kama kuna Deputy Governor sijamtambua, tafadhali amka tukutambue. Haya, wametambulika wote. Na sasa nimwalike Chairman of the Council of Governors na Governor wa Wajir na National Organizing Secretary.